Je, una mtoto ambaye anasumbua kula chakula? Hebu fuatisha tips zifuatazo, zinaweza zikakusaidia kurekebisha ama kuweza kumfanya mtoto wako aweze au apende kula chakula bila kugombana. Karibuni Dostaja Daily Tips. Wale wageni ambao hamja subscribe, jamani gusa link hapo uweze kusubscribe, lakini share na wengine bila kusahau kuweka notification kwa kugusa kengele ili ninapoweka video mpya uweze kupata taarifa. Karibu sana. Karibu tupate dondoo za malezi. Katika harakati za malezi tunakumbana na changamoto mbalimbali, lakini mojawapo ya changamoto ni pale ambapo mtoto wako anasumbua kula. Hilo ni janga kwa watu wengi sana. Kuna baadhi wanabahatisha, lakini kuna baadhi wanateseka. Kabla ya yote, na kushauri uhakikishe kwamba unafahamu kwa nini mtoto wako hataki kula chakula au ni msumbufu wakati wa kula. Swala la kwanza, hakikisha mtoto wako kama ni kipindi cha au umri ambao wanatakiwa wamekunywa dawa ya minyoo, hakikisha unafuatisha dawa za minyoo kwa wakati. Lakini hakikisha umeona mtoto wako hana ugonjwa wowote unaomsababishia kukosa hamu ya kula. Lakini unaweza ukamcheki pia, huenda mfumo wake wa usagaji wa chakula hauko sawa, kwa hiyo hapo daktari ndo anaweza akakushauri. Kwa hiyo fuatilia tips ambazo nakupa ili kumsaidia mtoto wako aweze kula chakula bila usumbufu wowote. Jambo la kwanza ambalo naweza nikakwambia, hakikisha unaweka muda wa kutosha, I mean ile gap kati ya mlo na mlo. Kuna milo mikuu na milo midogo midogo. Milo midogo midogo ni ile ambayo unampatia mtoto kabla ya chakula kikuu kama lunch au dinner. Mtoto mdogo hawezi kukaa kama mtu mzima ukasema unampa milo mitatu kwa siku. Mfano, umempa mtoto wako asubuhi uji, saa 4 utapaswa kumpa chochote kama juisi au matunda, then itakuja muda wa lunch. Sasa kama mtoto wako ni msumbufu kula chakula, ule mlo wa katikati ule wa kabla ya lunch au kabla ya dinner, hakikisha unampa kiasi kidogo, punguza volume ya kile ambacho unampatia kula. Kama ni juice ama matunda utapunguza kidogo. Tofauti na mtoto anayekula vizuri, kama volume yake amezoea anakunywa juice tu vizuri na muda wa kula anakula, huyo usihangaike naye. Lakini kwa mtoto msumbufu kula, kale kamlo ka katikati punguza. Kama ni maziwa utampa kidogo, badala ya kumjazia kikombe mpe hata nusu kikombe, then atasubiria muda wa kula chakula chake cha kawaida. Jambo lingine, hakikisha unaandaa chakula kizuri cha kumvutia mtoto. Wamama tuache kupika kwa kulipua. Muandalie mtoto chakula ambacho kitamvutia, atakitamani kukila. Lakini pia badilisha mapishi, usimpikie staili hiyo hiyo moja. Unabadilisha, leo anaona amekula kama ni viazi vya kuponda, kesho unaweza kumpa viazi ambavyo labda hata umevinini kidogo, umevichemsha kidogo, kwa sababu anajifunza vyakula tofauti tofauti. Lakini jambo jingine pia, hakikisha hata vyombo unavyotumia ni vya kuvutia kwa watoto. Badilisha rangi ya vyombo, yani uwe na vyombo vyake ambavyo anajua kabisa leo utampa na bakuli ya pink, kesho utampa na ya kijani, angalau viwe vya kitoto vinavyovutia, sio vile tunavyotumia watu wazima. Hiyo iko kisaikolojia zaidi, mtoto atakiona, atavutika, atakula chakula kwa furaha kabisa. Lakini mtengenezee mtoto mazingira pia ya kula akiwa na furaha. Tusiwagombeze wala kuwapiga wakaona muda wa kula ni wa kugombana. Tuwatengenezee mazingira ya furaha, ikibidi cheza naye, ongea naye wakati unamlisha, unamuimbia. Watoto wanapenda amani na furaha. Lakini zuia vimiminika vingi vya baridi kabla ya mlo mkuu. Hiyo nimeiongelea hapo. Uvizuie, lakini punguza. Usiache kumpa kabisa mtoto mlo wa katikati, ale hata kidogo, lakini kile kidogo unachompa hakikisha kina virutubisho. Kama ulizoea kumpa yai zima kabla ya lunch, labda ilikuwa ni saa 4 alafu yeye anakula saa 6:30, make sure unakata lile yai unampa nusu. Mpe yai lake nusu, atulie. Baada ya masaa 2 au 3 mpatie chakula chake ambacho ni mlo mkuu. Kwa hiyo tujitahidi sana kurekebisha hapo kwenye milo kati ya milo. Unampaje mtoto chakula na unampa chakula cha aina gani? Jambo jingine ambalo linaweza likakusaidia sana pia, kula pamoja na familia nzima kila mara. Hata kama kuna time ambayo ana chakula kake peke yake, lakini ukifika muda wa mlo ule mkuu, hakikisha unamwekea kiti chake pale mezani na kachakula kake ambako umemwandalia kama mtoto ale, lakini akiona watu wengine pia wanakula anafurahi kisaikolojia, yani inamsaidia sana. Anaona kumbe na watu wengine wanakula hivi, lakini hiyo itamsaidia pia kujifunza discipline ya kula, table manners, na itamjenga tu vizuri sana. Atapunguza kale ka usumbufu ka ile time ambayo anakula peke yake. Katika hali yoyote ile, umeshaona mtoto wangu haumwi, mtoto wangu yuko sawa kiafya, lakini anasumbua kula, usimlazimishe mtoto kumlisha chakula kwa nguvu. Usimkabe mtoto, ni hatari. Nilishatoa video ya kuhusu kumkaba mtoto na namna ambavyo utamlisha mtoto bila kumkaba na atakula. Kwa hiyo sasa, fuatisha yalonikwambia, vusha muda kidogo, muongezee muda ukiona anasumbua kula. Usimpe chakula kwa karibu karibu, lakini hakikisha unampa chakula ambacho ni kidogo lakini chenye virutubisho vilivyokamilika. Usigombane naye, mpende, muimbie wakati wa kula, fanya manjonjo yote kwa furaha. Mtoto afurahi, apende wakati wa kula. Mbadilishie chakula, usimpe chakula cha aina moja kila siku, wala usimfululizie chakula cha aina moja kwa siku nzima. Badilishie mtoto, mwekee ratiba inayoeleweka ya vyakula tofauti tofauti, mwekee vyombo vya kuvutia, mtoto wako atakula chakula. Asanteni kwa kunisikiliza wazazi, karibuni tena, muendelee kunifuatilia, support video zangu, share na wenzako, lakini pia usisahau kusubscribe kwa yule ambaye hajafanya subscribe kwenye channel yetu ya Dostaja Daily Tips. Weka comment yako, uliza, omba ushauri, utajibiwa. Lakini kama kuna topic ambayo unatamani kuifahamu kuhusu malezi ya watoto, kuhusu afya, just comment au nenda kwenye page yangu ya Instagram ya Dostaja Daily Tips, nifuate DM, nitakusaidia. Karibuni sana, asanteni sana kwa sapoti yenu. Mungu awabariki. Endelea kujilinda na corona. Fuatisha yale unayoshauriwa na wataalamu wa kiafya. Asante sana.